Wanadai kuwa imeanza kuwa vigumu kwao kutekeleza sheria za marufuku ya mifuko ya plastiki kwa sababu baadhi ya wafanyabiashara wanawalipa wahuni kuwahangaisha. Maeneo ambayo yametajwa kuwa hatari kwa maafisa wa NEMA ni Githurai, Gachie, Witeithie, Ruiru, Limuru na Juja katika kaunti ya Kiambu.
Gari yetu ikionekana hivi, unaona wanatoroka, wengine wanawacha hizo plastic hapo, especially wale wanauza mamboga ndio tunapata wanafanya hivyo, na wale wa duka wakiona tu gari hivi wanaambiana, so the moment unafika huko unapata wamefunga. So tuko na hiyo changamoto, but we are trying our best tuone kama wale ambayo wanauza saa hii wale wako nje tumewashika na zinapata their way to Nairobi again kupitia njia ya panya route. Karatasi ziko na sources mingi, lakini sana sana ile inatusumbua ni ile inatoka Uganda. Wanatoa Uganda wakileta kwetu hapa Kenya. Hapo ndio market kubwa iko. Ile mwito ambaye ningepeana kwa wananchi, wawachane na mambo ya plastic. Plastic itaweka mali mbaya na ukifungwa kifungo ni mbaya. So kama inawezekana wachana plastic, kuna alternative. Ukipatikana na hizo karatasi, kifungo ni miaka 4. Faini itakuwa kati ya 2 million and 4 million. Kuna strategy tumeanza ku develop ya kuwafikia.